Yeah, welcome back in the building, ladies and gentlemen, boys and girls. Tuna kill time like nobody's business. So time yetu imeanza mpaka time hii. Shout out kwa watu wote ambao wanatuma their comments, by the way, kwa wingi sana. Yeah, kwa sababu it's that Christmas season pia sio mbaya ukimuishi rafiki yako Merry Christmas kwa kupitia Facebook page yetu like that.
Yeah. Pia dongo letu la leo kibaya.
Linahusu wale watu wote ambao wanakuwa na ugonjwa, wanazembea mpaka unakuwa ni chronic. Sijui unanielewa? Yeah, kwamba una mtu anauma vimafua tu kidogo ambaye kumeza dawa basi mara na sneeze na sneeze mpaka anaambukiza watu wengine. That's the point I'm talking about. So kama unajijua una kaugonjwa ambako unakafuga, fanya kama unameza dawa hivi. Yani usiwe mbishi. You never know, kwa sababu kuna watu ambao wanalalamikaga kichwa kichwa mpaka unasikia jamaa alitangulia mbele zake sababu alikuwa anaumwa kichwa, alikuwa analalamika kichwa kwa kupuuzia, right?
Ndio. Yeah.
So Vanilla pia sio mbaya ukijaribu kutafuta dawa mafua yako. Unaweza kusema mafua mafua, shangaa valve imetoboka, kumbe huku inaingiza vitu vingine ambavyo sio hewa, mara too late for operation na nini, so unajua.
Eh. Jamani.
So yeah,
Bafu yangu nitashughulikia. Yaweza leo asubuhi. Kwa hiyo nitashughulikia ataisha.
yashughulikie tafadhali. Kwa sababu unaona unasema oh, sijui napokaa pale ni kawaida, ni kawaida, usiseme ni kawaida.
Ida. Ah, ndio, hiyo nitashughulikia.
Shughulikie hilo zoezi. Ah!
Jamani, si nimesema nitashughulikia jamani au?
Nimemaliza dongo letu la leo. That felt good.
Yaani ile dongo limekuja kunirudia mimi mwenyewe hapa studio, sikudhani kama ingekuwa hivi mpaka machozi yananitoka.
Wee.
Mungu wangu.
Okay, tuko na mgeni studio pia right now. Nadhani kama hii ni sehemu ya kumfahamu ni nani na wapi anatokea na ni issue gani ambayo imemleta kwa siku ya leo hapa. Hivyo tuendelee sawa.
Basi ina maana kuficha, kila siku inanumiza kichwa, maana napokuonaga tu Insta mwezi ona ni wana mapresha.
Sing along shortly.
Kwanza nataka we ujue jinsi gani nimezama, nikikufata usinizingue, maana nakupenda sana, mapenzi sio lika wala dini, hivyo takubali kuwa nami, nami si mtoto wa mjini, nasikia huna vimba kama nini. Yeah, jina langu naitwa Dan Partner, nakuja kuintroduce nyimbo yangu at 5SELEKT.
True that. Dan was just doing an introduction. He hasn't started singing yet.
At 5.
Yeah.
Bado amekuja kutambulisha.
Yeah, bro, umevaa saa mbili. Zote zinasema muda wa hapa hapa Afrika au kuna moja inasema Marekani mwingine?
He, mwenzangu nilikuwa sijaona.
Ah, zote zinasema sawa.
Why saa mbili, bro? Are you always late?
Ah, no, napenda tu kuvaa saa mbili.
I like that, man.
Yeah.
Ya kitofauti sana hiyo. Kwa ukimwona Insta moyo wako unaenda speed sio nini? Ushawahi kutongoza demu Instagram?
Sana. Hapana.
Hasa kwa nini umemwona Instagram afu kimoyo kinaenda speed afu hujai kumtongoza Insta?
Ah, kuna watu ambao kweli ukiwaona unawapenda, lakini sasa kuna watu wengine ukiwafuata direct.
Nani unampenda Instagram afu hujai kumwambia?
Ah.
Hata mimi nitakusaidia kumtongozea.
Tatizo kidogo.
Nani?
Ah, unaweza kumzungumzia mtu alafu amna.
Ah, si unamzungumzia kimapenzi au si unampenda? Kupenda mtu jambo la kawaida.
Naga dhambi kwenye kumpendaga mtu, sijui. Sema tu ni ile tu yeye asikuelewe wewe.
Ah, yeah, unaweza ukamwambia ukamtaja ni fulani afu ikawa yani, mi huwaga sipendagi nani mahusiano yangu yawe hivyo, napenda huwaga yanakuwa private.
Kwa hiyo ukija kuwa star mkubwa mahusiano yako yatakuwa siri muda wote.
It depending na mtu nilokuwa naye.
Ah, kwa hiyo ni mtu gani utatangaza, ni mtu gani utakuwa unaficha?
Ah, sasa unajua kutangaza inatakiwa iwe na makubaliano ya watu wawili, wewe na mtu wako. Sasa hauwezi kujitambia kwamba mimi mwanamke wangu ni fulani, posti zako tu afu yeye posti zake hamna kitu.
Haupo. Yes, yeah, bro is speaking the truth, you know what
Yeah.
Mimi mapenzi ya siku hizi ndo mimi yanaponitiaga hasira.
I mean?
Kwamba yani nisipokupost unahisi kama sijakuonesha unanipenda. Mimi mambo
Hata kidogo. Unajua bwana, mwambie hata kidogo tu basi, hata kwa kuibia hata kwenye story.
hata kwa hata no.
Mnyamwezi.
Ah.
Aha.
Kwani nilikupenda ile nikuposti?
Ah, utakona nanili wewe.
Ah, tiba, kwa mimi nisipokuposti maana yake sikupendi.
Utakona. Ayo utakuwa unipendi wewe.
Yeah.
Yeah, unajua unatakiwa ni
Ah,
Yeah.
posti.
mi kila mtu ana njia zake za kuonesha mapenzi. Wewe njia yako ni kupost post Instagram na kuandika macaption 500.
Kwa kipi bora tusipostiane?
Kwa hiyo inategemea sasa sometime una mtu umekaa naye ndani ya mwaka mzima, hajawahi kumuona mtu hata Instagram kweli, yani mapenzi.
Ah, stuki au unajua unaona kama vile huyo single tu yupo tu. Naweza tukam approach.
Kwamba yeah.
Ah, maisha ya social media sasa hivi ndo alipofikia sasa hivi mwenzangu.
Anyways, bro, hii ni safari yako ya muziki.
So,
Hii ni hatua ngapi umeshaipiga mpaka sasa hivi?
Ah, Mi kwanza naiona kama hatua yangu ya kwanza.
Ya kwanza. Na vipi unahisi inahitaji safari ya mwendo gani ili kusema kwamba okay, bwana, nimetisha hapa nilipo sasa hivi mzuka?
Nahitaji safari na nahitaji bado safari ni kubwa sana, nahitaji vitu vingi sana kwangu, lakini pia support ndio kitu cha msingi sana. Yani watu wazidi kunisupport, Watanzania wazidi kuniona, wazidi kuviews video yangu na nini.
Kitu gani kinaweza kukufanya ukakata tamaa ukasema mimi sifanyi tena muziki, I'm done?
Yani kila kitu tunachokifanya kinakuwa block. Yeah.
Ndio hapo utaweza kusema you know what, fresh.
Yeah.
Okay.
Hivi ikitokea likatokea kundi la mziki limekupenda, limekukubali, wanakulipa hela nzuri tu ujiunge kwenye kundi lao la mziki, utakubali?
Inategemea na mimi na wao tunaongea, tunaelewana nini, afu then tukielewana tunafanya kazi ya, kwa sababu mimi
Kwa hiyo utatoka kuwa solo utaingia kwenye mabendi.
nishawahi kufanya live Coco Beach pale.
Nice.
Yeah.
True that. So maisha hayo ya kuwa kwenye group na nini hayo tayari unayajua.
Ah, umetisha.
Yeah, najua.
Easy like that. Ni msanii gani ambaye anakuinspire wewe kama kijana artist upcoming pia?
Wako wasanii wengi wanaofanya vizuri wanani-inspire. Ni wengi kiukweli. Naweza nikamtaja huyu, nikamtaja huyu, lakini ni wengi. Yaani kuna List, kuna Jux, kuna watu wengi sana, kuna Belle 9, kuna kina Bright, kuna watu wengi, wapo wengi sana, wapo wengi.
Ushakutana na comments ambayo ushakukatisha tamaa either hata mtaani, hata nyumbani pia kwamba bwana sikiza muziki achana, vitu kama hizo.
Yeah, sana. Ningekuwa mtu wa kukata tamaa nisingekuwepo hata hapa.
Ilikuwaje?
Yaani inakuwa mtu anaweza kuambia yani like hujui, then mtu mwingine anaweza kukwambia unajua, lakini kuna vitu fulani hujavifanya. Unaweza kufanya video completely imeisha, unamuonyesha mtu akwambia hamna, kuna kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani akati yeye anachangia mawazo tu. Hakuna kitu ambacho anaweza akakupa energy kubwa ya kufanya kwamba unabidi ufanye kitu fulani uweke hapa, hamna. Hizo zinaumiza kiukweli.
Management vipi? Do you think you need it au hauna haja kwa sasa?
Nafikiri kwamba anahitaji sana.
Kwa nini haswa?
Nahitaji kwa sababu ili mziki wangu uende mbele, nahitaji wasimamizi, watu wanaonisimamia kiukweli. Watu wanaonisimamia, wanasimamia mziki wangu, wanajua mimi sasa hivi nafanya nini, nakula nini, navaaje, nafanyaje, yani kila
Tukiweka mziki pembeni, tuachane nao, ni mishe zingine zipi ambazo unazifanya sana? Kwa sababu kama kijana pia inabidi ujishikize sehemu ujue, ili mishe ziweze kuendelea, kwa sababu una run mziki wako mwenyewe, studio time najua utakuwa unajilipia mwenyewe, au kuna support nyingine pia unaipata sehemu nyingine hivyo.
Yeah. Yeah. Supports kuhusu masuala yangu ya kurecords ni mabrother zangu, mfano mabrother zangu anaitwa Beka na brother zangu, mabrother wako wengi wengi, yani support ndogo sana kwamba hapa bwana, hivi unataka kwenda kwa nani hivi na hivi na wengine ambao najuana nao kama Jeff Master ni mtu ambaye ni brother yangu, na hata nilivyotoka hapa nimemwaga, nimemwambia angalia interview hivyo yani.
Oh, so cute man.
So shout out to them, au sio?
Yeah.
Alright.
I'm Mtogo, eh? Haya poa. Welcome back in the building. Tibo, it's not the right time.
I know.
Welcome back in the building, guys. Huu mwaka umetufundisha mambo mengi sana. If there's one thing ambao watu wengi wamejifunza ndani ya mwaka huu ni kuwa, yani somo la kwanza la maisha, tuzungumzie hapa kibongo bongo kwanza, ni kuwa kwenye budget mwanangu. Da. Yaani huu mwaka umekuwa ni mgumu, hata kwa wale matajiri pia wanasema mwaka umekuwa ni mgumu sana in terms of hela, imekuwa haikai kwa muda mrefu na vitu kama hivyo. So budgeting ni kitu ambacho watu wengi wamejifunza kwa mwaka huu kwamba lazima ujiwekee budget, lazima uishi kwa budget. Yaani ile maisha ya kama zamani kuball na kunini, kwa sababu unajua una uhakika wa kupata hela hapo baadaye, haya maisha yanakuwa yameshapotea. So budgeting is one thing. Alafu kuweka ma fake friends pembeni. Tumeona hata kwenye social media au mastaa watu kina nani wanabetrayana na vitu kama hizo, unakuta hadi ndoa zingine zinavunjika just because of betrayal, kwa sababu ya marafiki na vitu kama hivyo. So kujua watu real kabisa kwenye maisha yako ni nani na ni yupi, na uweke nani karibu ndani ya maisha yako, inakuwa ni hivyo. Something else ni muda. Unakuja kurealize kwamba juzi tulikuwa tunasema Happy New Year ya mwaka huu, lakini sasa hivi tunasema Merry Christmas, kwamba muda unaweza kaonekana ni mrefu sana, miezi 12 inaweza kaonekana ni mirefu sana, lakini ni mifupi at the Same time kama hujafanyia kitu cha maana ndani ya huu mwaka. Kwa hiyo unaweza kuangalia mwaka huu nimeweza kuachieve kitu gani? Nothing. Mwaka huu nilitaka ni achieve vitu gani? Vingi, lakini nimeachieve labda kimoja ama viwili. So lazima ujifunze kwamba mwaka huu ni time management ni kitu ambacho lazima ujifunze, useme kwa kweli kwa mwaka unaofuatia lazima ni make sure sitafanya makosa niliyofanya mwaka 2018. So ni haya masomo makubwa tu ambao watu wengi sana tukifanya research tumerealize kwamba watu wamejifunza sana kwa mwaka huu 2018. Wewe niambie ni somo gani ambalo umejifunza kwa mwaka huu on our Facebook page ambayo ni facebook.com/tv.tv. Tuende kwa short break, afu we'll be right back.
Welcome back in the building, ladies and gentlemen, boys and girls. We're killing time like nobody's business. Toka time tumeanza mpaka right now. Shout out kwa watu wote ambao wame log in, shout out kwa watu wote ambao wame tune in kuweza kuangalia 5SELEKT. Lakini right now ni time ya kuitazama ile video ambayo imetufikia mezani kwa siku ya leo. Director ni nani?
Director ni D Mura.
Alafu audio
Audio produced by Geoff Master.
Geoff Master. Ngoma inaitwaje?
Ngoma inaitwa Nitatulia.
Ai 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 ai.
Alright, press play tuiangalie.
Press play Nitatulia right now.
Ooh, ooh.
Kid the baddest.
Jeff Master. Hasa ina maana kuficha, kila siku inanumiza kichwa, maana napokuonaga tu Insta mwezi unaniua na mapresha. Kwanza nataka we ujue jinsi gani nimezama, nikikufuata usinizingue, maana nakupenda sana, mapenzi siyo lika wala dini, hivyo takubali kuwa nami, nami si mtoto wa mjini, nasikia unavimba kama nini. Kwanza nataka we ujue jinsi gani nimezama, nikikufuata usinizingue, maana nakupenda sana. Kwanza nataka we ujue jinsi gani nimezama, nikikufuata usinizingue, maana nakupenda sana. Mi nataka kuwa na wewe, kuwa na wewe nipende sina kitu. Mwenzio nataka kuwa na wewe, kuwa na wewe nikupeleke kwetu. Mwenzio nataka kuwa na wewe, kuwa na wewe niwe nawe kila siku.
Nah, you know what I mean, yani vibe fulani hivi slow music, R&B, C R&B, yani relax, chill bro. Ni idea ilikuwa ya nani yako, producer au I want to know.
Ni idea yangu tu, yani ni ya nikaa nikapata vibe kweli, yani kweli kuna mtu na kweli unaweza ukampenda yuko Instagram, unaweza ukamtumia hata text na asijibu, lakini unampenda nini, unajikuta yani zile hisia zinakufanya kama uko studio nini una vibe unaandika, ndio ilivyonitokea hii ngoma.
Ulikaa tu ukapata vibe tu ukasema niandike nini? Alright. Kwa nini collab hiyo sasa? Kwa nini sio msanii mwingine, you know what I mean, mkubwa wala vitu kama hizo?
Ni kwa sababu mi namu appreciate sana Kitwana Isabati, na ni mtu wangu wa karibu sana.
Na Kitwana, right?
Yeah.
Napiga mastori mengi. Alright, true that, true that. Oi!
Unatamani uone ngoma yako inafika wapi kwa mwaka huu?
Kwa mwaka huu ngoma yangu
Takupiga.
Mwaka huu ushaisha unajua.
natamani kwa sababu hii ni
Well, it can be a hit song. It can be a hit song. Kwani hiyo kote ilikuwa hit song ndani ya muda gani? Mfupi sana.
Okay.
Na ilikuwa ni karibia mwisho wa mwaka.
yeah.
Kwa hiyo, yani you never know.
Ni kweli mimi bwana, malengo yangu kwamba ifunge mwaka vizuri ili ninapoanza na mwaka mwingine nakuja kutoa kitu kingine pia.
True that. Easy like that. Special case design kama imehappen humu ndani. So shout out kwa everybody ambaye anakuwa anaangalia show right now. Inabidi tudondoke na break, tukirudi ni mwendo wa CHEMBA. Oh, we going on time, baby. Hi.
Yeah.